Karibu tena mwanafamilia wa Bio Media, karibu sana Official Rose Dini na kukaribisha kwa sababu tayari niko on the microphone, nataka nikuhabarishe. Ninakuhabarisha nini? Hebu subscribe kwanza alafu uhabarike bila gharama ya aina yoyote. Niko na story ambayo nataka nikuhabarishe kuhusiana na Mange kutoboa siri, kumbe Dylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto bwana aliyemkataa Aziz Ki ndo amemsomesha kweli, ana moyo. Bana, moja kati ya story ambayo imegusa hisia za mashabiki wengi mitandaoni ni kuhusiana na story ya Aziz Ki ambaye ni mume wa Hamisa Mobetto. Aziz Ki bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Ki aliposti video ikimuonyesha akiwa na Dylan, mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobetto ambaye ni mke wake, ambapo ni siku chache tu utakumbuka zilizopita Hamisa Mobetto naye aliposti video akiwa na mtoto wa Aziz Ki ambaye aliweza kuzaa na mwanadada Vanessa. Mashabiki walipendezwa sana na kitendo kilichofanyika baina ya mtu na mume wake ambao hawajapata mtoto bado wa pamoja, lakini wana watoto ambao kila mtu kapata na mtu mwingine. Lakini wameonyesha kujali, kila mtu kuposti mtoto wa mwenzie akiwa naye. Sasa hii imetafsiriwa kuwa mtoto wa kambo usimfanyie mabaya, usimfanye kama adui yako. Mtoto wa kambo ni mtoto wako. So kiukweli walileta taswira nzuri sana mitandaoni kwenye hiyo video ambayo aliposti Aziz Ki na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye aliweza kupata na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Bana, Aziz Ki alionekana akiwa na Dylan wakicheza mpira, wakitembea pamoja, wakikimbizana na mambo kibao ambayo walikuwa wanayafanya. Na Aziz Ki ni kama baba ambaye aliamua kufanya kwa mtoto wake wa kambo kuonyesha upendo tena mkubwa zaidi. Na kitu kikubwa ambacho kimeonekana ni kwamba Dylan naye huwa ni mpenzi sana wa mpira wa miguu, lakini pia ameongeza chachu ya upendo wa Aziz Ki, maana Aziz Ki mpira ndo maisha yake. Sasa bana, baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni juu ya tukio hilo la Aziz Ki na mtoto wa Hamisa Mobetto aliweza kupata na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa tunakazungumzia katoto Dylan, na mashabiki kumpongeza kwa kusema Aziz Ki ana moyo mzuri. Tuko na dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Kupitia Mange Kimambi hapo ametoboa siri na kumpongeza shemeji yake Aziz Ki kwa upendo ambao anamuonyesha mtoto wa Hamisa Mobetto Dylan. Sasa nisiwe mwingi wa maneno, nikupitishe katika kile ambacho aliweza kukiandika mwanadada Mange, zikiwa ni pongezi kwa Aziz Ki. Anasema kiukweli Aziz Ki ana moyo wa kipekee sana na ndio maana anafanikiwa. Pia ndio maana Hamisa anampenda sana Aziz Ki. Unajua sisi wanawake huwa tunapenda sana mwanaume mwenye roho nzuri na wala sio mwanaume mwenye roho mbaya. Hamisa na Aziz Ki watadumu kwa muda mrefu sana na ni kutokana na moyo mzuri ambao Aziz Ki anao. Msichokijua ni kwamba Aziz Ki ndo analipa ada ya shule ya Dylan. Ninadhani mnajua kuwa Dylan yupo kwenye akademi ya Juventus huko, na nani angeweza kama baba mzazi yamemshinda mpaka akakimbia majukumu? Nani angeweza kumpeleka shule ya nje huko Italia? So kiukweli Aziz Ki ana moyo wa kipekee. Aliweza kumaliza kwa kuandika hayo mwanadada Mange Kimambi kwenye Mange Kimambi hapo, akimpongeza Aziz Ki kwa moyo mzuri ambao ameuonyesha wa kuweza kulipa mamilioni ya fedha katika academy huko Juventus nchini Italia ili kuweza kumsomesha mtoto ambaye si wake, kiukweli ni mtoto wa mwanaume mwenzake. Sasa alitamatisha Mange na mimi ninatamatisha hivyo, mtazamaji wa Bio Media. Lakini nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wetu? Una nini cha kumshauri Aziz Ki kufuatia hili? Je, kumsomesha mtoto wa mwanamke aliyeweza kupata na mwanaume mwingine kama ambavyo yeye anafanya Aziz Ki ni jambo zuri au kia anakosea? Hebu kwenye comment section mimi niandikie moja kwa moja. I hope umeweza kuenjoy pia, na nikuashue kwamba tutapita na comment ya kwako next video kuangazia hili ambalo tumelikufikishia. Unaona Aziz Ki anafanya kweli kitu kizuri ama anakosea? Mimi nitaangazia maoni yako next video kwa zuri kabisa kuona mtazamaji wa Bio Media alikuwa na lipi la kuzungumza katika hili ambalo tumekufikishia. Mimi ni Official Rosalie, moja kwa moja tuweze kukutana hapa wakati mwingine kwa ajili ya kuhabarika. Msanii mwingine na mwingine kuendelea kufuatilia Bio Media ili basi yale yote ya kihabari aweze kuyapata kwa wakati ambao ni sahihi kabisa.